Kwa kuweza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa. Na kwa siku ya leo niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa kama ambavyo aliagiza barabara hii ifungwe kwa muda wa wiki 2, na yote ilikuwa ni kupisha ukarabati wa hili daraja ambalo lilivunjika. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wa TANROADS kwa sababu wameweza kukidhi zile wiki 2 kuona kwamba daraja hili sasa, meneja wa TANROADS mkoa, kwamba sasa kuanzia leo magari hili la Mto Lupa, na kwa yale magari ambayo yana uzito zaidi ya tani 10 tunashauri yapite kwenye hiyo barabara hapo chini, na inapotokea maji yamekuwa mengi zaidi hapo chini, basi waweze kusubiri kidogo maji yaweze kupungua, na pale inapobidi sana basi DTO afande OCD nitakute ili kuweza kutoa mwongozo kwa magari ambayo yanapita barabara, fahamu nini kilichoendelea hapa, na wakati mwingine wanaweza kupita tatizo. Basi kwa wananchi wote wa wilaya ya Chunya kwa sasa hivi na wale watumiaji wa barabara hii, mabasi yale ambayo yanakwenda Singida Manyoni, yanakwenda Tabora, kwa sasa hivi yanaruhusiwa kupita hapa. Kwa sasa hivi barabara yetu ni salama na inaweza ikapitika vizuri na kuwa na uangalizi wa karibu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tulipo ni kilomita barabara ya Mbeya Rungwa, na kipande hiki ni sehemu tokea Chunya kwenda Makongorosi. Sasa hali ilivyo hapa ni kwamba tulikuwa na daraja hili hapa, alafu tulikuwa na vented drift hapo kwa chini kwa ajili ya magari makubwa ya mizigo. Sasa mvua zilizo drift, kwa sababu ndio njia pekee ilikuwa imebaki baada ya daraja hili kuwa hizi ni kulirekebisha hili daraja kwa maana ya kwamba imejengwa paya nyingine katikati hapo, utakwenda kuiona, na zimewekwa beam, yani nguzo zile za ulalo za chuma, alafu juu yake tumeweka zege kwa maana ya deki ya zege. Daraja hili kwa jinsi lilivyo sasa hivi ni imara kwa kupita magari ambayo yasiyozidi tani 10 kwa wakati wote. Lakini kwa jinsi lilivyo ni kwamba hata kupita, lakini tusinge recommend kwamba iwe ni frequent kwa magari yao yanayozidi tani 10. Magari yao ya mikubwa ya mizigo ina maana yataendelea kutumia kule vented drift, na maji yanapokuwa mengi basi tutaendelea na utaratibu wa kawaida wa ku control, yasubiri maji yanapotulia yaendelee kupita kwa hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo nafikiri tarehe 26 mwezi Disemba kuna basi lilikuwa linavuka na kwa kumetokea ajali kidogo, kuna watu wawili inasemekana wakawa wamepotea mpaka daraja hili liweze kurekebishwa. Sasa daraja hili limesharekebishwa na liko tayari kwa matumizi.